Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, inakuwaje? Kwanza kabla sijaanza na chochote, mimi naitwa HB Has Billion, hope na wewe uko fresh na maisha yanaendelea, lakini kama unaumwa pia naomba niseme da, I say Mungu akupe ahueni, maisha yaweze kuendelea vile ambavyo umekuwa ukipanga na namna ambavyo pia umekuwa ukiseti malengo yako ya kila siku, au sio?
Huu ni mwaka wangu.
Changamoto ni nyingi sana kwenye dunia hii, na moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza sasa ni kwamba mpaka wale ambao ni mabilionea wakubwa zaidi Tanzania, wakubwa zaidi Afrika Mashariki, wakubwa zaidi Afrika na wakubwa pia zaidi duniani wamekuwa wakiandamwa na matatizo mengi kila inapoitwa leo, na haijawahi kutokea mambo yao yakawa yamenyoka straight.
Billion. Mwaka wangu.
So hata kwa upande wako ukiona matatizo ni mengi zaidi, you just understand ya kwamba ni sehemu ya maisha, au sio? Mo Dewji, naomba nimsogeze karibu na masikio yako na nikuinform namna gani ambavyo kutokana na sosi yangu kubwa zaidi ya habari inasemekana ya kuwa kuna uwezekano mkubwa zaidi akafilisiwa baadhi ya mali ambazo wanazo, na hautoamini kile ambacho I'm gonna tell you right now.
With billion. Billion. Huu ni mwaka wangu.
E bwana, kama ndo kwanza kabisa umepata ya time ya kutembelea ndani ya HB TV, una kazi moja tu ya kufanya for the easy workout.
With billion.
Hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu, and then HB has billion, I'm coming to you with a full story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, inaelezwa ya kwamba moja kati ya matajiri wakubwa zaidi Afrika na moja kati ya number one biggest richest billionaire and young kid, namzungumzia Mo Dewji, ameingia kwenye tatizo moja kubwa zaidi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mjibu wa moja kati ya ripoti ambazo nimezipata kutokea Radio 7 at Radio 7 TZ, na ikiwa ni muda wa sekunde 2 tu ambazo walikuwa wameposti hiki kitu nikawa nimekipata na nikasema ngoja pia nikisogeze karibu na masikio yako uweze kupata undani zaidi wa kile ambacho kiko kinaendelea. Ni kwamba Mo Dewji inasemekana kwamba yuko chini ya uchunguzi mkubwa zaidi wa serikali kutokana na kuwa na idadi kubwa zaidi ya mashamba ambayo amekuwa akiyatumia kwenye uendeshaji wa miradi yake kila inapoitwa leo.
Ni mwaka wangu. With billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Na kwa siku ya leo inasemekana sasa hali ndio imekuwa mbaya zaidi mara baada ya mashamba yake yapatayo 6 ambayo anayamiliki yeye mwenyewe na yamesajiliwa chini ya umiliki wa Mo Dewji yameweza kushikiliwa na nguvu ambayo haina budi kuyashikilia kutokana na namna ambavyo yeye inasemekana ameshindwa kutekeleza baadhi ya masharti ambayo alipewa na ambayo pia inabidi ayafuate kila inapoitwa leo kwenye uendeshaji wa kazi zake zote chini ya usimamizi wake mwenyewe na chini ya uendeshaji wa miradi na project ambazo ameziandaa kwenye mashamba hayo hapo.
Billion. Has billion. Ni mwaka billion. Billion.
Na kwa kile ambacho pia ameweza kusogeza karibu yangu na nikasema pia inabidi kisogeze ni kwamba kwa sasa hivi Mo Dewji tukiachilia haya mashamba 6 ambayo anayamiliki kwa sasa hivi, pia inasemekana kwamba alikuwa ana baadhi ya mashamba yapatao 12 ambayo hayo ni mashamba pia ambayo yalikuwa chini ya usimamizi wa kwake na bado yana tetesi za kuwekwa chini ya ulinzi pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanafuatiliwa kwa undani zaidi na kuhakikisha kwamba wanabaini nini tatizo, wapi tatizo, nini kifanyike, afanywe nini na lini, wapi na nani pia ambaye anapaswa kusimamia vyote hivi ambavyo inabidi Mo Dewji aweze kuvitekeleza haraka iwezekanavyo.
Ni mwaka wangu. Billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu.
Kwa sasa hivi kuna kitu kibaya zaidi ambacho kimefanyika Inasemekana Mo Dewji anamiliki mashamba yapatao 21 tukiachana na yale 12 na yale 6 pia.
With me has
Na kwenye hayo mashamba 21 tayari serikali imefuta hati za mashamba yapatayo 6. Mashamba ambayo yako chini yake yamefutwa yote, na ni kutokana na yeye mwenyewe kuweza kushindwa kutekeleza yale masharti ambayo aliwekewa, na mara baada ya kushindwa kutekeleza hayo masharti ambayo alikuwa amewekewa, ikabidi tu aweze kuondoa hati miliki ambazo alikuwa amepatiwa na ambazo zilikuwa ziko chini ya yeye mwenyewe. Na ukiachilia hayo mashamba 6 ambayo ameshafutwa, mashamba mengine 6 pia yako chini ya wasiwasi na yako chini ya uchunguzi pia, ambao inabidi very soon pia waweze kupata confirmation ya kwamba inabidi abaki nayo ama inabidi waweze kuyataifisha pia kwa upande wake.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Billion.
Na kwa sasa hivi kinachoendelea tu ni juu ya uchunguzi na uwakilishaji wa nyaraka juu ya vibali halali kabisa vya umiliki, na Mo Dewji tunategemea pia kuona akifunguka zaidi juu ya hilo.
Huu ni mwaka wangu.
Mimi naomba nikukumbushe tu baadhi ya vitu pia ambavyo vinaendelea juu ya maisha ya Mo Dewji.
With me has billion.
Kama unavyofahamu ni kwamba ni tajiri namba 1 zaidi Tanzania, na ni tajiri namba 1 zaidi Afrika Mashariki, na tunategemea kumwona zaidi kwenye utajiri namba 1 Afrika nzima, japo sijapitia kwenye takwimu.
Has billion.
Nadhani kama wewe umeipitia hii unaweza ukaniinform right now, then mimi nitakupa thumbnail na nitaweza pia kuhakikisha kuwa nina thumb up kwa kile ambacho amekifanya, na utaona nina reply kwa kile ambacho nakifanya.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Mimi nitakuwa nafanya hivyo kwa kila kitu ambacho nitakuwa nakiweka hewani, And I'm here for you pia. Lakini pia bwana, tunafahamu ya kwamba Mo Dewji pia ni moja kati ya matajiri wakubwa zaidi ambao wanamiliki gari la aina yake. Yaani ni moja kati ya watu ambao wanamiliki gari la kipekee na ni tajiri namba 1 ambaye atamiliki hilo gari tokea nchini Tanzania na Afrika Mashariki pia, hakuna mtu kama yeye. Anamiliki gari aina ya Tesla ambalo ndo new model kabisa, gari ambayo haina engine.
Ni mwaka wangu.
Yaani mfumo wake wote ni mfumo wa umeme, na ni gari ambayo pia haitokuwa inaunguruma. Yaani hauwezi kuisikia gari ya Mo Dewji inaunguruma ikipita barabarani. Kwa hiyo Tesla itakuwa ni gari moja ya kipekee na ambayo itatoa sana ushamba wa Tanzania ambao hatujawahi kuiona.
Billion. Has billion.
Mimi nikiwa mtu wa kwanza ise, yani ikija nitakuwa moja kati ya watu ambao nitairusha na nitaenda kuiangalia ikiwezekana, ili pia nijifunze vingi. Lakini pia ni moja kati ya gari ambayo iko highly secure kwa sababu ina kamera pande zote nne za gari, yani mbele, nyuma na ubavuni, na pia ina system ambayo ina uwezo wa kusensi nani ambaye yuko ndani na kuweza kumpiga picha na kuweza kurekodi pia kila tukio ambalo linaendelea mle ndani na ambalo linaendelea nje pia ya hiyo gari.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Billion.
Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo Mo Dewji anavimiliki kwa sasa, na ni moja kati ya vitu ambavyo vina inspire na kusaidia maisha ya watu wengi zaidi, yani watu wanajifunza kupitia vitu ambavyo anavimiliki.
Huu ni mwaka wangu.
Hivi karibuni pia ni kwamba Mo Dewji amekuwa akiwekeza kwenye vitu vingi. Kwa mfano, inabidi pia nikusogezea habari kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akisimamia timu ya Simba Sports Club, japo kwa sasa hivi inaonekana Mo Dewji stress ni mingi sana, yani ana stress nyingi kwa sababu siku hizi Simba imekuwa ikipewa majina mengi sana, Simba 5, 5 Simba, 0 Simba, yani majina mengi ambayo wamekuwa watu wakiyadedicate kwa Simba, yote yamekuwa akimfikia Mo Dewji.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion.
Kwa mfano, kipindi cha nyuma ni kwamba Simba iliweza kucheza na moja kati ya timu ambazo zinapatikana Kongo, na ikawa kwa bahati mbaya imetandikwa 3-0, ikaongezwa 2-0, zikatimia 5-0.
Has billion. Huu ni mwaka wangu.
Na siku pia ya juzi ni kwamba Simba Sports Club waliweza kucheza pia na moja kati ya timu kubwa zaidi Afrika, ambapo Simba ilitoka Tanzania na kuifata kule nyumbani kwao, ambapo Simba walikuwa wako ugenini na ambao walikuwa wanashindana nao wakawa wako pia ni wenyeji wa Simba Sports Club.
With me has billion. Billion.
Na kwa bahati mbaya pia ni kwamba Simba ilikula 5-0, na kwa bahati mbaya pia ni kwamba Simba iliweza kutiwa simanzi zaidi mara baada ya wachezaji wengine ambao wanatoka kwenye timu pinzani ambao wamekuwa mara nyingi wakiwadhihaki watu kutokea Simba Sports Club. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Sasa tetesi zingine ambazo zinaendelea juu ya Mo Dewji na Simba Sports Club na maisha yote ya Mo Dewji, watu wanajiuliza vipi Mo Dewji ataendelea kusajili zaidi vikosi vingine ama watu wengine zaidi kuweza kuingia kwenye hiyo timu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuiboost.
With me has billion. Billion.
I don't know nothing about that, lakini kubwa zaidi nitaje kuinform juu ya mashamba ambayo Mo Dewji anapambana nayo, ambayo amenyang'anywa na ambayo yako kwenye hati hati na jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa uchumi, ulimwengu wa michezo na maisha kiujumla ya Mo Dewji. Bwana, kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi, endelea kutunia hapa ndani ya HBTV na hakikisha tu umesubscribe na hakikisha unajipatia kila update masaa 24 siku zote 7 za wiki, ili HB Has Billion niwe nazifikisha karibu na masikio yako. I'm out, tena hapo baadaye.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, itage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
With me has billion.
I'm out.
Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.